Toboatobo ni nini hiki? Watu wamekuwa wakijiuliza Toboatobo ni kitu ambacho kimetoka katika kitabu au ni kitabu, ni mtu, ni kitu gani hiki? Sasa kwa sababu leo tumetambulisha rasmi, tumeifunua na kuwaeleza Watanzania ni nini ambacho tunawaletea, ningependa kwanza kwa wakati huu tupate ladha na kionjo haswa cha Toboatobo ni nini. Tamthilia ya Toboatobo ipo kwa huyu baba mzee Toboatobo, mzee ambaye tamthilia inaanza na anakufa siku hiyo hiyo. Sini ya kwanza inaanza na sini ya kwanza hiyo hiyo anakufa, lakini ndani ya sini hiyo hiyo yanakuja kujulikana mambo mengi sana. Ni mzee anayewakilisha wanaume wengi sana katika jamii zetu ambao wanaishi maisha ya siri sana. Huyu bwana alikuwa na wake wanne. Kila mwanamke alikuwa anajijua yuko peke yake katika ndoa, na kila mwanamke ana watoto wake. Nje ya hapo ana michepuko mingine ambao michepuko nayo ina watoto wao. Siku waliokufa wakiwa msibani, familia nzima ndio ikaja kujuana. Ni bwana aliyeacha wake wawili ambao wanajulikana haswa, michepuko kadhaa na watoto 22. Makofi kwake mzee Toboatobo. Sasa familia hii inaishi vipi? Familia hii inagawana vipi mali za mzee Toboatobo? Hapo ndipo utamu unapokuja. Kwa sababu baada ya mzee Toboatobo kufa, mzee Simba Kalia muogo mchungu akapewa dhamana ya kuhakikisha anakaa na hii familia, anasimamia mirathi na anahakikisha hakuna mali itakayofujwa. Sasa hii ndio tamthilia ambayo itakwenda kuonekana kuanzia tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023 kuanzia saa 1 kamili usiku kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Tamthilia hii ni ya kipekee sana. Ni tamthilia ambayo inaelezea hadithi ambazo hazisimuliwi sana katika jamii zetu, na pengine tunaogopa kuzisimulia kwa sababu zinaleta dhihaka, zinaleta aibu na fedheha katika familia. Wengi wanaishia kuficha tu, lakini tumekuwa tukishuhudia misiba mingi. Ndani ya misiba, baada ya baba wa familia kututoka au kuondoka duniani, ndio inakuja kujulikana, ala, kumbe Prince Jimmy alikuwa na watoto 7, si tulikuwa tunajua ana mtoto mmoja, kumbe JB hivi, kumbe Hamadi hivi, kumbe Muhogo Mchungu anatutangazia na watoto kadhaa, kumbe una kijiji. Kwa hiyo hayo yote yanaelezewa kupitia tamthilia ya Kazamoyo. Kwa
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nimevumbua vipaji vya watu wengi, kiukweli kabisa, sijisifii, lakini watu wengi ambao wamepitia kwangu, wengine mnawajua, wengine mwajui. Sijui kama mnajua kama Kingwendu alipitia kwangu, mwanafunzi wangu, lakini sidhani kama kuna watu wanajua. Lakini kuna Mheshimiwa Chikoka kule ni mwanafunzi wangu, sidhani kama mnajua. Lakini kuna watu wengi sana wamepitia kwangu na wamefanya vizuri, wengi sana, nikiwataja hapa hawamaliziki. Na imani kabisa hii timu ambayo imetoka Kazamoyo, watu wengi mlikuwa mwajui, lakini sasa mkiwapa nafasi watakuwa wanafanya vizuri katika kazi zenu. Lakini pia bado mnahitaji vipaji vipya. Kama una kipaji unahisi unaweza, basi nafasi ipo.
Nataka niseme tu kwamba tarehe 9 watu wajitahidi waanze kuangalia tamthilia ya Toboatobo. Baada ya hapo hata ulazimishi tena, siku nyingine mwenyewe utashawishika kuangalia kutokana na mambo yalikuwepo huko ndani. Pengine tungependa wasanii tunapofika location, kuna changamoto nyingi ambazo tunakuwa nazo, tuwe tunavumiliana, tuvumiliane na tusameane kwa vile ambavyo yanafanyika kule, kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti, watu tumetokana sehemu tofauti tofauti na rika tofauti tofauti. Kwa maana hiyo, bila uvumilivu tunaweza tusifike mbali.
Kuwashukuru Azam TV kwa platform kubwa ambayo tumekuwa tukipata tukifanya kazi zetu mara kwa mara, nikiwaasa kwamba platform hii tuitumie vizuri sana, kwa sababu muda ni kitu cha ajabu sana, na kama tusipoitumia vizuri tutapata tatizo. Unajua, wakati tunafanya tunahisi kwamba itakuwepo kila siku kila siku kila siku. Narudishe nyuma maproducer wenzangu kama kina Cheni na wengine ambao tulikuwa na platform zingine kama hizi, Ambazo tulikuwa tunazichukulia kawaida lakini zilipotea. Sasa kwa sababu tuna platform ambazo tuko nazo sasa, the best way za kuzifanya hizi platform ziendelee kuwepo ni kila siku kufanya kazi kubwa zaidi ya zile zilizotoka. Hii ndio njia pekee ambayo itakufanya platform hizi ziendelee kubaki. Unapopata nafasi, itumie vizuri. Fahamu kwamba haya ni maisha, na fahamu kwamba sanaa ni kazi ambayo itabadilisha maisha yako. Asalamu alaykum.
Lakini ningependa kumpa moyo na kumpa pongezi pia Devota. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye, lakini taarifa zake nilizipata kabla sijafika hapa. Maanake ni kwamba kizuri kinaongelewa kabla, taarifa zinafika kabla. Kinapokuwa kizuri, uzuri mmoja katika tasnia yetu, kitu kinapokuwa kizuri kinaongelewa, kibaya kinaongelewa. Yaani umbea unafika kabla toboa tobo haijafika hapa mbele yetu. Kwa hivyo taarifa zako tumezipata, kiti chako kilikuwepo, karibu mama Tawile. Na vile vile niungane na Jennifer Kyaka kumpatia hongera Cheni. Wakati ananikaribisha aliniambia ninakuachia, unakaribisha lakini naanza mimi, usinikimbizie watazamaji wetu. I'm not bragging, lakini tunaona katika tamthilia Siri inafanya vizuri. Devota, ni wakati wetu. Tunaweza, maproducer tuliopewa nafasi tunaweza, tulioko tukimbize. Azam TV itakapokuwa inafanya vizuri, watazamaji wakapata content nzuri, deals zitaongezeka na milango itafunguka. Tunapopata nafasi hii pande zote mbili, producers hakikisheni kwamba tunaleta kazi nzuri, na wasanii vile vile tunapopewa nafasi tuitumie vizuri. Golden chances never come twice. Asante.